Shuka unasema?
Bora ni enjoy
Ehe.
kwa Yanga hii nayoiona na kwa madudu walioyaona jana.
Ehe.
Basi endelea.
Nataka nijue kwanza hilo vibe linachagizwa na kitu gani?
I say hili vibe inachagizwa na vitu viwili.
Ndio.
Vitu hivi Vibe la kwanza ni leo nataka niwaone mawata player wangu.
Viwili.
Mawata player wangu.
Yeah.
Vibe la pili ni kwamba jana kulikuwa kuna sherehe, jana.
Ndio.
Mtu amemwalika mwanaume nyumbani kwake akamsaidia sherehe, akamsupport kwenye sherehe, matokeo yake akaondoka na mke wake.
Wakati wenzako walikuwa wanasema wametest mitambo tu ile. Ile ilikuwa wanatest mitambo.
Ndugu yangu, na nyewe waandishi muwe na maswali, sio kwamba kila siku tunawasaidia. Uwezo ukatesti mitambo katika mechi nne zote na testi mitambo. Unapotesti mitambo kwa bahati mbaya, yani unatesti mitambo alafu unafungwa, na maana utaendelea hivyo hivyo. Shida ni kwamba kitu kimoja, yani uongozi wa Simba hauko sawa. Yani wanawachanganya hadi wachezaji. Yani kuna baadhi ya wachezaji hawajui waegemee wapi, ujue mchezaji huyu aende wapi. Sasa wewe unakaa jukwaa unasoma risala. Oh, marehemu alikufa, sijui akazikwa, sijui watoto wakakataa kuzika, sijui what for?
Watu
What for? Kwa nini? Bosi siku zote anaga maneno mengi. Bosi siku zote anaga maneno mengi. GSM ana maneno manne tu. Asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, Yanga bingwa mwakani tena. Amemaliza. Bosi kazi yake ni kuangalia kwamba wea, yani si bosi angemuuliza kwa sababu hapa tufanye, angemuuliza mwenzie nani yule?
Magoli.
Magoli, angemuuliza Magoli. Magoli yeye, kuna nani mnamhitaji? Wao tunamhitaji mchezaji fulani, hela hii hapa.
Kwa nini asimuulize Mangungu?
Kitu asichokielewa sasa wana Simba hapo ndio ambacho hawakielewi. Ukiangalia timu yao ya sasa hivi, yani timu yao wanachama wao wamebaki na mtu huyu. Ukiangalia katiba, lakini katiba inamzingatia mtu mmoja ambaye ni Mangungu, ambao ukiangalia risala ya jana ilibidi alisome Mangungu. Yaani Mo alikuwa husiki katika swala lolote pale, lakini pale Mo amekuja kuingia kwa sababu ana maslahi yake binafsi. Yaani yule anataka kuweka maslahi yake binafsi kwamba amtaki Mangungu na amtaki Jayrutty. Si mnanielewa? Yaani yule Mo hamtaki Jayrutty. Na Jayrutty kashawaambia mambo mazuri ambayo tayari na vitendo tunaviona anavyovifanya. Ambao akizingatia ukimwangalia Jayrutty Simba watafika mbali. Lakini Mo amekuja kuwadanganya. Bilioni 20 za mwanzo ziko wapi? Leo unakuja kuambia kikosi kimepanda thamani ya bilioni 30. Kila ndio kikosi cha bilioni 30.
Tajiri amesema ziko benki.
Yaani nakaa benki nakaa kununua wachezaji. GSM na warudisha nyuma. Kwenye mkutano mkuu wa Young Africans Sports Club wakati tunamchagua Engineer Hersi kuwa kuongoza kwa awamu nyingine pamoja na wajumbe wake, alipigiwa simu na GSM mchezaji, yani engineer mwenyewe alikuwa hajui. Mchezaji aliyekuwa anasumbua, tafuteni namna ya kumsajili, shamalizana naye. Bosi ndio yuko hivyo.
Sio mipasho.
Sio mipasho. Wewe kila mwaka unaweka kidole hivi. Kila mwaka unaweka kidole hivi. Washtuke wana Simba.
Lakini wenyewe wameshangilia.
Wanashangilia ujinga. Haya, wameshangilia baada ya mpira kuisha wameongea nini? Nimemsikiza Dr. Mo, nimemsikiza mzee wa Saluti, nimemsikiza Mandala. Wanakuambia kama bilioni 30, kama bilioni 30 ziko benki, azitoa akatoa bilioni 3 amchukue Faisal, si wameongea. Lakini wanaongelea mchezaji ambao sio wao. Mchezaji kashaambiwa anaenda Yanga, nyewe mnaendelea kusema kamchukue Faisal, anaenda kumchukulia wapi? Una hela ya kumnunua Faisal wewe?
Kumbe hii ya Faisal kwenda Yanga ni kweli, mniambie.
Hivi nimeongea?
Eh?
Nimeongea kwani? Eh?
Eh?
Ulimu umeteleza.
Faisal kwenda hii wapi?
Ulimu umeteleza.
Eh?
Eh? Faisal ni mchezaji mzuri.
Eh?
Eh.
Tuzungumze na surprise. Meneja habari amesema leo kuna surprise ya namba 6.
Na surprise
ya namba 6.
Shida unataka niongee. Fred unamjua?
Fred.
Eh.
Fred nani?
Yule mchezaji aliyepewa jezi namba 6.
Ngoma.
Fred Ngoma.
Eh, Fred Ngoma.
Jezi namba 8.
Si alipewa jezi namba 6.
Eh.
Alitambulishwa na jezi namba ngapi?
Namba 6.
Alafu baadaye mwenye namba yake alisema niwekeni jezi yangu.
Ni namba yake nani?
Hivi nimeongea tena?
Au unataka unong'one, utunong'oneze?
Yaani mwenye namba yake alisema niwekeni jezi yangu. Narudi. Na akasema kumbe narudi. We Fred chukua namba 8 ya Aucho.
Umefika hapa?
Umeona namna ambavyo shamra shamra zilizokuwepo. Wewe kama mzee wa mashuka umeshuhudia Yanga Day nyingi sana. Nataka tujue mpaka hivi sasa ulivyoona utofauti mkubwa kwa namna ambavyo maandalizi tokea mwanzo ulivyoshuhudia huko. Tofauti mkubwa ambao Yanga huyu na Yanga ambazo zishawahi kupita Yanga Day zingine upi?
Mimi na imani kwamba kwa leo wametukosea heshima sisi wananchi. Kwa nini nasema tukosea heshima?
Ndio.
Mashabiki ambao wanakuja ni hapa uwanjani ni wengi kuliko uwanja.
Ndio.
Na ndio maana ilibidi tupewe huu uwanja wa Mkapa, tupewe na huu hapa, tupewe na wa Azam. Kwa usajili uliofanyika wa Young Africans Sports Club. Ilibidi tupewe viwanja vitatu. Yaani tupewe Benjamin Mkapa, tupewe na huu, tupewe na wa Azam au KMC. Na vyote vingejaa.
Mpaka sasa hivi lakini tiketi bado zinauzwa.
Aliyekuambia nani?
Sisi tunaona vibanda viko wazi.
Nani kakuambia?
Nimepita hapo.
Nani kakuambia? Nani kakuambia vinauzwa?
Tiketi wewe unataka kutuambia tiketi zimeisha?
Tiketi? Yaani ukiona mtu anakuuzia tiketi anakuuzia fake.
Hata kwenye kurasa wa Yanga mbona sijaona mzunguko?
Wewe una uhakika?
Tuchukue simu.
Kwani tuongelee ushahidi huko? Tunachukua simu.
Tunaenda kwenye kurasa rasmi wa Yanga. Nataka nione sold out mzunguko.
Sold out mzunguko.
Nataka tuone hapo.
Sawa.
Kama ni kweli wana Yanga mna viburi hivyo.
Young Africans Sports Club.
Au bando una?
Nakosaje bando mwananchi? Mwananchi mimi nakosaje bando?
Au bando una?
Kitu gani tena kimekuja hiki?
Mbona kama Simba?
Tusije tukaona vitu vingine hapo.
Nikwambia.
Mbona kama Simba?
Simba amefanyaje?
Mbona kama Simba?
Simba gani?
Hebu wewe sasa, wewe ngoja tuangalie hapo. Sawa eh? Tuone mara ya mwisho kupost sold out hakuna. Yaani neno sold out kwenye mzunguko hakuna.
Hakuna.
Na tiketi zinauzwa.
Tiketi.
Kwa hiyo wananchi nyinyi usajili mkubwa wote wa Shalulile mnashindwa kumaliza mpaka sasa sold out.
Wana Yanga hataki tukutangaza. Hataki kutangaza sold out ila tiketi hamna.
Mimi nimetoka Jangwani pale.
Umetoka Jangwani, wewe nani yuko Jangwani akate tiketi aje huku sasa hivi akikuta wala mlango imefungwa. Yaani wewe mtu Jangwani sasa hivi akakata tiketi Jangwani. Ah bwana, unaniongopea na wewe.
Ukienda hapo na
viwanja. Kwa nini alikama anasema nani mlango ifunguliwe saa 5? Kwa sababu wanajua kabisa kwamba ikifunguliwa mapema mpaka saa 6 uwanja utakuwa utamaniki.
Unalipi kwa wana Yanga ambao bado
mimi ambao hawajafika, kama una tiketi yako umekata tiketi, sasa hivi burudani zimeanza.
Na sio kwa na tiketi.
Wasiokuwa na tiketi, TV imefungwa hapo nje, njoo uangalie hapa hapa uwanjani, usiende mbali.
Nikushukuru sana.
Amina amina.